Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ikhwata al-iman, katika majlisi yetu hii ya 9 tutabainisha na kuweka wazi ya kwamba Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala yuko mbali na ametakasika na tabia chafu ya kuwakufurisha Waislamu.
Kwa hivyo Muhammad bin Abdul Wahhab alianza na fikra za kuwakufurisha Waislamu. Alikuja na fikra za Uislamu mfinyu kweli kweli
na kuua Waislamu bila ya haki. Jambo hili ni jambo ambalo kwamba wamemzulia na kumsingizia nalo maadui wa ahli sunnati wal jamaa. Kijana huyu Shafi ba Salim, mropokaji asiyekuwa na adabu na walio mfano wake.
Namna gani huyu mwanzilishi ambavyo alivyofanya hizi harakati kuua Waislamu wenzake. Kuna watu wanabisha kwamba aliua kuua. Na aliua Waislamu wenzake ilikuwaje? Mimi taishia hapo, lakini inshallah naamini unaweza kumfafanulia mtazamaji akaweza kujua, yani huyu mwanzilishi wa haya madhhabu ilikuwaje akaanza alafu alivyokuwa akiua Waislamu wenzake, ili watazamaji waweze kufahamu na athari ya haya madhhabu. Kikundi sio madhhabu.
Ndio wamemzulia jambo hili, na kwa hakika jambo limekuwa wazi na ukweli umebainika kwa yule ambaye amefuatilia majalisi zetu kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Kwa mtu ambaye anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala na akawa ni mkweli na muadilifu, basi atakuwa amebainikiwa na ukweli kwamba anachonasibishiwa nacho al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala ni jambo ambalo ametakasika nalo, bali kinyume chake ni kuwa tabia hiyo mbaya, tabia hiyo chafu ya kuwakufurisha Waislamu bila ya haki, bila kuzingatia vigezo vya kisheria, bali kumwaga damu za Waislamu bila ya haki, tabia hii ni tabia ambayo wako nayo wagomvi wake Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala na maadui zake Masufi na Ashiatu Rafidha na Mashia. Tunaweza tukasema bila wasiwasi kwamba magaidi wa kweli hasa ni Masufi na Ashiatu Rafidha na Mashia. Hawa ndio magaidi, na fikra za kuwakufurisha Waislamu na kuwaua Waislamu bila ya haki, twaweza tukasema bila wasiwasi kwamba fikra hizi waanzilishi ni wao na wala sio Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Kwa hivyo basi tunasema wazi kwamba makundi ya kigaidi kama vile Daesh, Al-Shabaab, Boko Haramu na mengineyo katika makundi ya kigaidi, makundi haya yamechota fikra zake na matendo haya kutoka kwa masufi na mashia. Tumeelewana? Na hilo biidhnillahi alkarim tutaliweka wazi katika majlisi yetu hii insha Allahu taala. Hilo mtakuja kuliona na mtalishuhudia. Lakini jambo ni kama walivyosema wanawachuoni, ghairi jana wa ana almu'adhabu fikum fakaannani sababatul mutanaddimi, asiyekuwa mimi ndiye aliyefanya makosa, lakini nakuja kuadhibiwa mimi kana kwamba mimi ni kidole cha mtu mwenye majuto.
Makosa wanayafanya wao mashia na masufi. Tabia chafu ya kuwakufurisha Waislamu na kuwaua Waislamu ni tabia yao, sawa. Halafu wanawatupia mzigo huo mchafu watu wengine ambao wametakasika nao, ambao ni ahlu sunnati wal jamaa as-salafiyun. Subhanallah, wala haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo mambo yamebainika na yamekaa wazi tokea tulivyoanza katika majlisi yetu ya kwanza mpaka katika majlisi hii ambayo tumefikia. Mambo yako wazi kwamba Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala hakuna mahala popote aliponyanyua ulimi wake au alipoandika kwamba Waislamu ni makafiri. Hakuna. Hakuna mahali popote Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala alipowakufurisha watu pasina kuchunga misingi ya kisheria na sababu za kisheria. Hakuna mahali hapo. Hakuna mahali popote panapoonesha kwamba Sheikh rahimahullahu ta'ala kwamba alikwenda kupigana vita pasipokuwa na sababu za msingi na sababu za kisheria. Tumeelewana? Kama aliingia kwenye mapigano, basi Sheikh rahimahullahu ta'ala na wanafunzi wake na mtawala wake waliingia katika hilo kwa sababu za kisheria kabisa, kama tutakavyokuja kuliona hilo kwenye majlisi hii ya 9. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi na awaongoze Waislamu katika njia ya sawasawa. Tumeona kwamba Sheikh rahimahullahu ta'ala alipoanza kufanya da'wa katika mji wa Huraimala, ambako ndiko alikoanzia, Sheikh alianza kuwasomesha watu dini na kuwaelekeza na kuwakemea yale yaliyokuwa yakifanyika katika maovu na mambo ya ushirikina kama mwalimu, na hatimaye wenyewe maadui zake ndiyo wakaanza kumfanyia njama na hatimaye wakataka kumuua Sheikh rahimahullahu ta'ala. Baada ya kuona hivyo, Sheikh ikabidi akimbie, akatoka Huraimala akaja katika mji wa Uyaina. Katika mji wa Uyaina akamlingania mtawala Uthman ibn Muammar, na mtawala huyo akaikubali da'wa, akaikubali sunna, akawa tayari kuisimamia kama mtawala, na hali ya kuwa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab yuko chini yake. Hapo nguvu ikapatikana. Kwa nguvu ya mtawala na nguvu ya dola yake, akaanza kuyaondosha maovu na mambo ya ushirikina yaliyokuwa yakifanyika katika mji huo, kuondosha miti waliokuwa watu wanakwenda kuiomba, masanamu na mizimu. Lakini bado wagomvi na wapinzani waliokuwa wanajidai kwamba ni wanachuoni wenye elimu, masufi, mdomo ukaja juu, wakapanda hewani, wakaanza kumsema vibaya Sheikh rahimahullahu ta'ala na kumtukana, na wao wakaanza kumkufurisha kwamba yeye ni kafiri. Kwa lipi? Hakuna. Kwa tabia chafu wameanza wao, bali wakamfanyia njama za kutaka kumuua Shekhe rahimahullahu ta'ala baada ya mtawala amiri wa Uyaina kuitekeleza hukumu ya Allah tabaraka wa taala. Mwanamke amezini, akaja kukiri mwenyewe na vigezo vikathibiti kwamba kweli amekiri, akasimamishiwa hadi. Jamaa wakaja juu kweli kweli, masufi, makhurafi, Shia, midomo yao ikapanda hewani bwana, kana kwamba si Waislamu, utadhani ni makafiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya shekhe kumlingania mtawala na mtawala akasimamia hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho wa siku Sheikh rahimahullahu ta'ala, kwa njama walizozifanya hao wanaodai kuwa ni wenye elimu katika masufi na wengineo, akanusurika pia kuuawa. Ikabidi atoke hapo, ndipo akaelekea katika mji wa Dir'ia, na huko ndiko akakutana na Al-Amir Muhammad ibn Saud rahimahullahu ta'ala. Amiri yule akampokea vizuri na akawa tayari kuisimamia dawa ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Sasa pengine labda wanaweza wakaja hawa masufi na mashia hawa watu wa bid'a wakadhani, wakaja wakasema labda kule Dir'iyya Al-Sheikh rahimahullahu ta'ala yeye ndo labda alianzisha, akaanza kuwakufurisha Waislamu, alafu akaanza kuwaua. Wanaweza wakaja wakasema hivyo baada ya kufeli huku nyuma, lakini pamoja na hivyo sivyo. Sheikh rahimahullah alipofika katika mji wa Dir'iyya na wakakaa na Amiri Muhammad bin Saud, wakakubaliana, wakayapanga mambo yao kwa ajili ya kuifikisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, bado watu waliendelea kuelimishwa kwamba mafunzo ya sawa sawa ni kwamba watu wanatakiwa waache kuabudu makaburi, wanatakiwa waache kuabudu miti na mapango na kadhalika. Lakini bado masufi na wagomvi wao waliendelea kuwafuatilia, waliendelea kumfuatilia Sheikh rahimahullahu ta'ala hata alipokwenda katika mji wa Dir'iyya. Malengo yao watakaomuue, wahakikishe kwamba wameifutilia mbali dawa ya sawasawa, Uislamu wa sawasawa. Kwa hiyo bado uadui uliendelea. Umeelewana? Kwa hiyo Sheikh rahimahullahu ta'ala alipofika huko sasa, dawa ikiendelea, mtu wa kwanza aliyekuwa ni kiongozi aliyeanza kuifanyia uadui dawa salafia, dawa ya ahli sunnati wal jamaa, na akataka kuwaua ahli sunnati wal jamaa kwa sababu ya kufuata haki, ni bwana mmoja alikuwa aitwa Diham ibn Dawas au Diham ibn Duwas. Huyu alikuwa ni kiongozi wa mji wa Riyadh katika zama hizo, Diham ibn Dawas. Kwa hiyo jamaa ndio akajitosa, akawa ni mtu wa kwanza kutaka kuiangamiza dawa salafia na kutaka kuwaua ahlu sunnati wal jamaa. Maana dawa ilitembea, ulinganizi ulikwenda ukafika mpaka katika mji wake. Kwa hiyo baadhi ya watu katika raia, katika watu wake wakawa wameikubali dawa sahiha, dawa ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo wakawa wanaacha usufi, wanaingia katika dawa ya ahli sunnati wal jamaa. Kwa hiyo huyu bwana akapanga njama sasa za kutaka kuwaua ahli sunnati wal jamaa, eti kwa sababu watu wameacha yale mambo yao ya kizushi, mambo ya kishirikina wameacha, wakaingia katika dawa ya ahli sunnati wal jamaa. Tumeelewana? Na kiongozi huyu Diham ibn Dawas alikuwa ni mtu dhalim, alikuwa ni mtu dhalim kweli kweli kwa watu wake. Alikuwa na mambo mabaya, mambo machafu alikuwa anayafanya. Ameyataja Sheikh Ibn Ghannam rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Tarikhu Ibn Ghinam katika juzuu ya pili ukurasa wa 674. Sawa, anasema wa a'lana bifujurin tuhaki al-af'al an-namrudiyya wal-qadaya al-fir'auniyya. Yani alikuwa ni mtu ambaye ana matendo mabaya maovu, na alikuwa ni mtu anawadhulumu, anawafanyia ushenzi na unyama watu wake. Faminha, miongoni mwa matendo yake ya kishenzi na ya kinyama kwa watu wake au raia wake, annahu ghadhiba yawman ala imra'atin, siku moja alimkasirikia mwanamke mmoja katika watu wake. Fa amara bifamiha an yukhata, basi adhabu aliyompa yule mwanamke akaamrisha mdomo wake, ule mdomo wa yule mwanamke ushonwe. Wayatakarrara fi shafataiha taraddudu almakhat, Sindano ipitishwe kwenye lipsi zake. La haula wala quwwata illa billah. Unyama wa hali ya juu. Alikuwa ni mtu ni dhalim, anawadhulumu watu wake. Kwa hiyo mwanamke akakamatwa, ikachukuliwa sindano, ikawekwa uzi, alafu ukashonwa mdomo wake, inatundikwa sindano huku inaingia huku ukashonwa mdomo wake. Akasema wa minha annahu ghadiba yawman ala rajul, na miongoni mwa hayo ni kwamba alimkasirikia siku moja mtu mmoja katika wanaume, huyo Diham. Faqata'a min fakhdhihi qita'atan, yule jamaa huyo Diham kiongozi huyo dhalim, adhabu yake aliyompa huyo mtu akamkata sehemu ya paja lake, akachukua kisu akakata nyama kwenye paja lake. Wakala, na akasema la budda an yusighaha mudghatan mudghatan, na akamwambia nyama hii niliyoikata kwenye paja lako unatakiwa uitafune, watakiwa uile mpaka uimalize. Fahawala ar-rajulu al-mu'adhabu ba'da an lam yajid lahu mahrab an yaakulaha ba'da an tushawwa. Kwa hiyo akajaribu, akajitahidi yule mtu mwenye kuadhibiwa baada ya kukosa njia, akajaribu akala ile nyama baada ya kuchoma, yani alimkata kwenye paja lake nyama, alafu akawaamrisha watu wake waichome, akaletewa, aambiwa kula nyama yako hii. La haula wala quwwata illa billah. Falam yas'afuhu bidhalika faakalaha, kwa yule bwana akala ile nyama. Naudhu billahi min albalwa, tunamuomba Allah tukinge kutokana na mitihani. Wa minha, na miongoni mwa dhulma, miongoni mwa unyama na ushenzi aliokuwa akiwafanyia watu wake, annahu ghadiba yawman ala rajulin masjunin, siku moja alimkasirikia mtu mmoja katika wafungwa. Kuna mtu mmoja katika watu wake amewafunga. Dhukira annahu fakka bi asnanihi alhadid fa amara bimaqma'atin min hadid faduribat biha asnanuhu fatasaqatat min fi marratin bila tardid. Huyu mfungwa jamaa aliamrisha meno yake yapigwe na chuma, yani sijui alikuwa na makosa gani, akaletwa pale, kikachukuliwa chuma akampiga nacho kwenye mdomo wake, meno yake yakapukutika chini. Anasema wa minha annahu ghadiba ala rajulin akhar, na miongoni mwa unyama wake na ushenzi wake aliowafanyia watu wake, alimkasirikia mtu mwingine siku moja. Fa amara biqat'i lisanihi, akaamrisha adhabu yake huyo mtu anatakiwa akatwe ulimi wake. Kwa akakamatwa yule mtu, aletwa pale mbele yake, ukachukuliwa upanga au kisu, ukakatwa ulimi wake. Naudhu billahi min albalwa, la hawla wala quwwata illa billah. Walahu qadaya mithl hadhihi kathira wa nadhair muhaqqaqa shahira, na ana kadhaya nyingi, kesi nyingi, dhulma nyingi ambazo alikuwa akiwafanyia watu wake. Huyu Diham ibn Dawas, Muslim Sufi. Lakini pamoja na hivyo hakutosheka na dhulma hizo. Watu wake katika watu wake walipoanza kuielewa da'wa ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, wakaingia katika da'wa, wakawa wanaacha ule ushirikina waliokuwa wakiufanya. Jamaa akafanya uadui, akafanya majaribio. Sasa anataka awaue Waislamu Ahli Sunnah wal Jamaa. Kwa nini wameingia katika dawa ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah? Umeelewana? Kwa hiyo baada ya hapo ikabidi sasa ndipo mapambano yakaanza. Al-Amir Muhammad ibn Saud rahimahullahu ta'ala na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah na majeshi yao, ikabidi waende kupambana na yule bwana Diham ibn Dawas kutokana na dhulma alizokuwa akizifanya, na anataka kuwaua Ahlu Sunnah wal Jamaa kwa sababu ya kufuata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa sababu ya kuondosha dhulma zake, hali iliendelea kuwa hivyo.
Kwa hiyo mapambano yaliyotokea baina ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala na Amir Muhammad ibn Saud na hao wagomvi wake na maadui zake yalikuwa katika sura hiyo. Ni wao ambao lengo lao toka shekhe ameanza kulingania mpaka anafika Diraiya, bali mpaka bado yuko hai, lengo lao walitaka wamuue Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, na lengo lao walitaka waififize na kuipoteza dawa salafia, kwamba yasifahamike yale mafunzo ya sawa sawa. Hilo lilikuwa ndio lengo lao. Kwa hawakuishia Huraimala, wakamfuata katika mji wa Uyaina, wakamfuata katika mji wa Diraiya. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa ihsani yake na kwa nguvu yake akamlinda Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala na mtawala wake. Ukirejea kwenye kitabu Islamiyatu la Wahabia, Ad-Doktor Nasir ibn Abdul Karim Al-Aql hafidhahu Allah ta'ala, katika ukurasa wa 266 anasema walhaqu anna almutaammila lihali da'wati yajidu alhaqa'iqa taliya, na ukweli ni kwamba hakika mwenye kuzingatia na kuchunguza hali ya da'wa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab atapata kufahamu na kuelewa uhakika ufuatao. Jambo la kwanza, anna Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab wa ulama ad-da'wati wa hukamaha ala Saudin almultazimina bimanhaji ad-da'wati kanu ala madhhabi salaf fi adam istihlali dami almuslimi wa qitalihi illa bidalilin shar'i. Hakika Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab na maulama wa da'wa ya salafia na viongozi wake wa Al Saud ni wenye kulazimiana au wenye kulazimiana na da'wa hii walikuwa juu ya njia ya wema waliopita katika kuto kuhalalisha damu ya Muislamu na kumuua ila kwa dalili ya kisheria. Walam yu'raf min manhajihim alkhuruju an hadha al-asl, wala haikutambulikanwa katika manhaji yao kwamba walitoka nje ya msingi huu fil jumla, kwa ujumla. Hilo jambo la kwanza. Thania, jambo la pili, anna khusumahum humul badiuna bilqitali bi'ilani alharbi almusallaha. Jambo la pili ni kuwa wagomvi wao na maadui zao wao ndio waliwaanza wao kwa mapigano, walianza wao kuwaua masufi mashia, wao ndio walianza mauaji kwenda kuwaua ahlusunnati wal jamaa. Sawa, walianza mapigano wao na kutangaza vita ya silaha wa ghairi almusallahati, na vita nyingine isiyokuwa ya silaha, ala da'wati, kwa juu ya dawa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab wa daulatiha, na dola yake, wa atba'iha. Bal a'lanat quwa sharri isti'mal alquwwati walqitali lishaykh wa atba'ihi qabla wusulihi ad-dir'iyya, bali zilitangaza nguvu za shari, wale wa maadui zake walitangaza hasa kutumia nguvu ya vita na mauaji. Walitaka kumuua Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah na wafuasi wake kabla hata hajafika Diraiya kama tulivyosoma, wa kabla an yakuna lahum kiyan, na kabla hawajawa na ngome, sawa, kabla hawajawa na dola. Haithu haddadahu Sulaiman ibn Muhammad al-Haidari fi al-Ahsa min Bani Khalid wa andhara Uthman ibn Muammar amira al-Uyayna in lam yattakhidh mawqifan haziman dhidda Sheikh. Almuhim, akataja yale ambayo tumetangulia kuyataja kwamba tokea muda tu, tokea zamani kabla hata Sheikh hajafika Diraiya, majaribio ya kutaka kumuua Sheikh rahimahullahu ta'ala yalianzia huko nyuma. Sasa ugaidi uko wapi? Mahala gani ambapo Sheikh rahimahullahu ta'ala alianza kuwakufurisha Waislamu na kuanza ugaidi? Hakuna kitu hicho isipokuwa ni mambo ya kusingizia na mambo ya uongo ambayo wanayaeneza watu wasiomuogopa Allah subhanahu wa ta'ala na watu wasiokuwa na uadilifu, na wanaisahau kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu Usikupelekeeni kuwachukia watu mkaacha kufanya uadilifu. Sawa, hata kama mnamchukia Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, lakini mhukumuni kwa uadilifu kwa matendo yake na kwa yale aliyoyasema. Leteni vitabu vyake tuonesheni, au tuleteni vitabu vya historia ya kweli hasa, tuoneshe ni mahala gani ambapo Sheikh rahimahullahu ta'ala alikuwa nje ya manhaji ya Ahli Sunnati wal Jamaa. Kisha akasema Sheikh rahimahullah, thumma lamma istaqarrat ad-da'watu fi ad-dir'iyya bada'aha bil harbi Diham ibn Dawas amiru Riyadh anadha. Kisha pindi Sheikh rahimahullahu ta'ala alipofika katika mji wa Dir'iyya akatulizana pale aendelee na da'wa chini ya amir mtawala Muhammad bin Saud aliyeanza vita kutaka kuipiga vita da'wa salafia, au aliyeanza vita dhidi ya da'wa salafia ni huyo Diham ibn Dawas ambaye tumemtaja, aliyekuwa kiongozi wa mji wa Riyadhi anadhaka zama hizo. Kwa hiyo mambo yako wazi eti, mambo yako wazi, walillahi alhamdu wal minna, kwamba Sheikh rahimahullahu ta'ala yuko mbali na ametakasika na tabia mbaya ya kuwakufurisha Waislamu na kuwaua Waislamu bila haki, bila vigezo vya kisheria. Lakini pia kama tulivyotangulia kusema kwamba magaidi sasa ni hawa masufi asufia na mashia, hawa ndio magaidi kama nilivyosema, hawa ndio magaidi, na oneni ugaidi wao sasa, kwa sababu ugaidi ni kuwaua watu bila ya haki. Ugaidi ni kuwaua watu bila ya haki na kuwafanyia madhara na kuwakufurisha Waislamu na kuwadhuru Waislamu na kuwaua bila ya haki. Huo ndio ugaidi. Sasa hili jambo ni wao ambao waliolifanya dhidi ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Sasa hebu angalia namna wanavyogeuza geuza mambo. Sheikh rahimahullahu ta'ala ametakasika na hilo, hajafanya jambo hilo na historia inaonyesha hivyo, lakini waliofanya hivyo ni wao masufi, mashia, lakini wanakuja leo wanapindua. Subhanallah. Ameyathibitisha haya. Hebu tizameni huu ugaidi walioufanya masufi kama anavyothibitisha mwanachuoni wao wa kisufi Ahmad Zaini Dahlan kwenye kitabu chake Khulasatul Kalam. Anaeleza kwenye kitabu chake Khulasatul Kalam kuanzia ukurasa wa 299 na kuendelea. Anasema, tuanzie katika mahallu shahid. Wa kana ahlul haramain yasma'una bidhuhurihim, na walikuwa watu wa Maka na Madina wanasikia kudhihiri kwao, yani kudhihiri kwa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala na da'wa yake kule katika miji ya Najd, fi sharqi, katika upande wa mashariki, wa fasad aqaidihim, na pia walikuwa wanasikia kufisidika kwa itikadi zao, na hili sio kweli. Walam ya'rifu haqiqata dhalika, na wala hawakujua uhakika wa hilo. Sawa. Anasema fa amara Maulana Sharif Mas'ud an yunadhira ulama al-haramain al-ulama alladhina arsaluhum. Akatoa amri kiongozi wetu, yani anasema Dahlani, akatoa amri kiongozi wetu Sharif Mas'ud. Huyu ni sufi, maana Maka walikuwa ni masufi pale, kwa sababu walikuwa wametumwa maulamaa kutoka Najidi waende Maka wakae na wale maulama wa kisufi katika meza moja, wajadiliane ili wawaoneshe itikadi yao waliokuwa nayo. Sawa. Kwa hiyo walipofika maulama kutoka Najidi wamefika Maka, kiongozi wa masufi akawaamrisha wale maulama wake wa kisufi kwamba wajadiliane na hao Maulamaa waliotoka Najidi kwa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Fanadharuhum, basi wale maulamaa wa kisufi wakajadiliana nao. Fawajaduhum dhahikatan wa maskharatan kahumrin mustanfara, wale maulama wa kisufi wakawakuta hao ni vichekesho kama vile punda wenye kukimbizwa. Farrat min kaswara, punda waliowakimbia simba. Akatumia mpaka lugha za kejeli hapo. Wanadharu ila aqaidihim, eti wakachunguza kwenye itikadi zao. Fa idha hiya mushtamilatun ala kathirin min almukaffirat, tahamaki wakakuta itikadi zao zimekusanya mambo mengi ya kukufurisha. Fabada an aqamu alaihim bilburhani, baada ya wale masufi eti kuwasimamishia hoja wa dalil na dalili, amara Sharifu Mas'ud qadi ash-shar'i, basi akatoa amri Sharifu wa kisufi Mas'ud akamwamrisha kadhi wake wa sheria an yaktuba hujjatan bikufrihim, aandike ubainifu, abainishe kwamba hawa mawahabi ni makafiri, abainishe ukafiri wao adh-dhahir, ukafiri wao wa wazi, liya'lama bihi al-awwal wal-akhir, ili apate kulijua hilo wa mwanzo na wa mwisho. Tumeelewana? Kwa hiyo masufi ndio walianza kuwakufurisha ahlu sunnati wal jamaa, Waislamu wenye kusimama katika itikadi ya sawa sawa, wakasema hao ni makafiri, tena ukafiri wao ni wawazi. Sasa leo huyo mpumbavu anakuja kusema kwamba eti Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah alianza kuwakufurisha Waislamu. Ujinga gani huo? Akasema wa amara bisijini ulaika almalahidati alandhal, na huyo kiongozi wa masufi hakutosheka na hilo, bali akatoa amri wakamatwe wafungwe wale maulamaa kutokea Najdi, wakamatwe wafungwe jela. Kwa hiyo akatoa amri wafungwe wale wapagani wenye kudharauliwa, yani anawatukana maulamaa kutoka Najdi kwamba ni wapagani. Wa wadaihim fi as-salasil wal aghlal, na akaamrisha wakamatwe wafungwe watiwe kwenye minyororo na makongwa. Fasujina minhum janiba wa farra albaqun, kwa hiyo wakafungwa baadhi yao na wengineo wakapata upenyo wakakimbia. Wawasalu ila Dir'iyya, wakafika katika mji wa Dir'iyya. Wa akhbaru bima shahadu, wakaeleza walichokishuhudia huko Maka. Ushaona? Kwa hiyo wameenda maulama kule Maka ili wakae na masufi. Jamani, itikadi yetu sisi bwana ni hii hapa, hebu tujadiliane. Tunaamini sisi kwamba Allah yuko juu ya arshi yake. Tunaamini sisi kwamba haifai kuomba mapango, haifai kuomba miti, haifai kuomba wafu. Kwa hiyo tukae hapa kwenye meza tuangalie malipo yao yalikuwa nini. Cha ajabu, malipo yao yalikuwa ni kukufurishwa na wakakamatwa, wakaadhibiwa, wakafungwa jela, wakatukanwa kwamba ni makafiri. Fala haula wala quwwata illa billah. Tumeelewana? Na anaeleza hapa Zaini Dahlani kuonesha kwamba wale watu wa Najidi, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah na wanafunzi wake na mtawala wao walitaka kwenda hija. Kwa hiyo walipokuwa wamewatuma wale maulamaa, walikuwa wamewatuma na ujumbe kabisa, wanaomba ruhusa waende wakafanye hija, lakini huyo mtawala akawaambia marufuku kufika katika mji wa Maka, hakuna kuja kuhiji hapa, akawaziwia. Anasema hali ikaendelea hivyo hatta madat dawlatu Sharif Mas'ud, mpaka ikapita serikali na utawala wa huyo sharifu wa kisufi pale Maka Mas'ud. Wa uqima ba'dahu akhuhu Sharifu Masaid, na akasimamishwa kama mtawala baada yake ndugu yake Sharif Masaid, sufi huyo ibn Said. Fa arsalu fi muddatihi yastadhinuna fil hajj, wakatuma ujumbe tena mawahabi kama mnavyowaita, wakatuma ujumbe kutoka huko Dir'iyya, jamani, tuomba ruhusa tuje kuhiji. Fa aba wamtana, yule bwana akakataa pia naye akajizuia. Wamtana min alidhni, akakataa kuwapa idhini. Fadhaufat anil wusuli matami'uhum, yakadhoofika matamanio yao hao mawahabi kufikia malengo yao. Falamma madat dawlatu Sharif Masaid, Pindi ilipopita serikali ya Sharif Masaid, wataqallada al-amra akhuhu Sharif Ahmadu, na akasimama kwenye utawala baada yake ndugu yake Sharif Ahmad bin Said. Arsala amiru diriyati jama'atan min ulamaihi, basi yule amiri wa Diriyya Muhammad bin Saudi akatuma tena kikundi cha maulamaa wake, kama arsala fil muddati sabiqa, kama alivyotuma katika muda uliopita. Jamani, nendeni. Akachukua maulamaa kadhaa katika watu wake, nendeni kule Maka mkae na wale masufi, mjaribu kujadiliana nao, kuwaonesha kwamba sisi hatuna jipya. Tumeelewana? Falamma ikhtabarahum ulama Makkah, jamaa anasema huyu Zaini Dahlani anasema pindi walipowajadili sasa, walipowachunguza kwamba wale maulamaa masufi wa Maka walipowachunguza wale maulamaa kutoka Najdi, wajaduhum la yatadayanuna illa bidini zanadiqa, waliwakuta hawafuati dini isipokuwa dini ya wazandiki wanafiki. Fa aba an yuqirra lahum fi hima albaiti alharami qarar, yule mtawala wa kisufi akakataa, akawapiga marufuku, hakuna kuja kuhiji hapa Maka. Dhulma zote hizo hawa wajinga hawa kina Shafi Basalim hawazioni, wanaona ya mawahabi tu, tena mengine ni ya uongo ya kusingizia. Walam yadhan lahum fil hajj, na wala hakuwaruhusu kwenda katika hija. Baada an thabata inda alulamai annahum kuffar, baada ya kuthibiti mbele ya maulamaa wa kisufi kwamba hao ahlu sunna hao mawahabi ni makafiri. Kama thabata fi dawlati Sharif Mas'ud, kama lilivyothibiti hilo katika dola ya Sharif Mas'ud. Anasema falamma an waliya Sharif Surur, pindi alipochukua utawala Sharif Surur, arsalu aidan yastadhinunahu fi ziyarati albayt alma'mur, wakatuma ujumbe tena kule Muhammad bin Saud kule kutoka Diriyya, wakatuma tena ujumbe wanaomba ruhusa kuja kuhiji Maka. Faajabahum, akawajibu yule mtawala wa kisufi akasema, bi annakum in aradtum alwusula, akawaambia ikiwa mtataka kufika Maka hapa kuhiji, akhudhu minkum fi kulli sanatin wa amin sirmatan, fi kulli sitatin wa amin sirmatan, basi nitakuwa nachukua malipo, nitachukua kutoka kwenu katika kila miezi sita na mwaka ngamia 30 au ngamia 50, mithla ma naakhudhuha min al-aajimi, mfano wa vile ambavyo tunavyoyachukua malipo hayo kutoka kwa Waajemi. Wa akhudhu minkum ziyadatan, na nitachukua kutoka kwenu ziada zaidi ya Waajemi, ala dhalika, zaidi ya hapo, mi'atan min alkhairi aljiyad, mtaongezea tena farasi 100 wazuri kila baada ya miezi sita na kila baada ya mwaka mtakuwa mnalipa ngamia 50 na farasi 100, ndio mtaruhusiwa kuja kuhiji hapa. Zote ni dhulma hizi, sawa. Anasema fa'adhuma alaihim taslimu hadha almiqdar, ikawa ni vigumu kwa wao kutoa kiwango hicho. Wa an yakunu mithla alajami, na wawe mfano wa Waajemi, ikawa ni vigumu pia. Famtanau min alhaji, basi wakajizuia kwenda hija, fi muddatihi kulliha, katika muda wake wote. Falamma tuwufia, pindi alipokufa huyo mtawala wa kisufi, watawalla sayyiduna Sharif Ghalib, na akatawala kiongozi wetu Sharif Ghalib. Arsalu aidan yastadhinuna fil haji, walituma ujumbe vile vile wakiomba ruhusa ya kuhiji. Famanaahum, Sharif Ghalib akawazuia naye. Watahaddadahum birrukubi alaihim, na akawatisha yeye, akatoa na vitisho kwamba ataandaa majeshi kwenda kuwaua mawahabi katika miji yao. Wajaala dhalika alqawla fi'lan, bali akajalia kauli hiyo kwa vitendo. Sasa hakuishia kwenye kusema. Fajahaza alaihim jaishan, akaandaa kwa ajili yao, yani akawaandalia majeshi, sawa. Fi sanati 1205, katika mwaka wa 1205. Wattasalat bainahum almuharabat walghazawat ila an inqadha tanfidhu muradillahi fima arad. Kwa hiyo Sharif Ghalib akaandaa majeshi, akawaambia bwana, mnataka kuja kuhiji hapa? Nitaandaa majeshi kuja kuwaua katika miji yenu. Na alifanya kweli, alifanya kweli.
Hayo tutakuja kuyaona inshallah kupitia uthibitisho wa wanachuoni wa Kisufi. Ahmad Zaini Dahlan amethibitisha hayo kwenye kitabu chake hiki Khulasatul Kalam, na ameeleza kwamba Sharif Ghalib aliandaa majeshi na vikosi, majeshi makubwa makubwa kwa awamu tofauti tofauti zinafika 50, wanakwenda kuwachinja mawahabi katika miji yao. Subhanallah, huu wote si ugaidi huu ha? Hawayaoni haya na Shafi Basalim, badala yake wanakwenda kusingizia mambo ambayo si ya kweli. Sasa tutaishia hapa katika majlisi hii, lakini katika majlisi itakayokuja biidhnillahi alkarim tutazisoma hizo habari ambazo amezitaja Zaini Dahlani, muone ugaidi ambao aliufanya Sharif Ghalib na masufi dhidi ya Ahlusunnati wal Jamaa. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.